Moja kati ya maeneo muhimu sana duniani kwa nchi yoyote kiuchumi ni suala zima la viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege ndio moja kati ya milango mikuu ya nchi yoyote duniani ambayo inasababisha wananchi kutoka nchi mbalimbali kwenda kufika kwenye nchi nyingine kupitia usafiri wa ndege. Iko milango mengine labda ya bandari, lakini leo tunazungumzia airport kama ni sehemu moja muhimu sana, hasa kwa nchi yetu ambayo inashughulika sana na shughuli za kiutalii. Nimekuja, nimetembezwa kwenye maeneo yote matatu ambayo tulikusudia kuyatembea. Lakini nikiri kwamba baada ya kutembelea maeneo yote matatu nimeridhishwa sana na hali ya ujenzi unavyoendelea. Na nasema hivyo kwa sababu kila ambapo tumekwenda nimejaribu kuuliza masuala yangu yote, na wenzangu walikuwa wanauliza chini chini, wao walikuwa hawaoneshi haraka haraka, lakini aidha mkurugenzi ama waziri alikuwa anayasikia ama mshauri elekezi ama contractor walikuwa wanaunganisha wanayajibu. Kwa kweli kazi inaendelea vizuri, na mimi nimefarijika sana kuona mjenzi wetu kwa maana ya contractor Exim mnaendelea kufanya vizuri ndani ya nchi yetu. Hongereni sana. Ombi langu kwenu, mmetueleza kuna eneo pale mkataba unakwenda mpaka 2026. Nadhani Juni kama nitakuwa sikusahau. Lakini mmesema mnataka kupambana mhakikishe mpaka ikifika Oktoba mmekamilisha tena kwa viwango vilivyokusudiwa. Kwa kweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao watashukuru sana kati ya Wazanzibari ambao watashukuru kama mtamaliza Oktoba 2025. Na Oktoba yenyewe isije ikafika 25 na kwenda mbele we kabla ya hapo. Tutafurahi sana. Lakini hili tuliangalie pia kwa tahadhari, tusije tukarush tukaepuka vile viwango ambavyo tumevikusudia. Lakini naelewa kwa sababu kampuni hii naifahamu, tulishafanya nayo kazi kwenye serikali hii ya awamu ya 8. Nakumbuka sana kwenye ule wakati wa COVID tulifanya nao miradi mingi na almost yote walifanya vizuri sana. Tuna imani kubwa na wajenzi wa aina hii. Na mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao nachukizwa sana. Nikaenda pahala nikaambiwa contractor huyu yuko nyuma ya muda, kuna delay. Cha kunifurahisha zaidi, sikupata changamoto hata moja ambayo imekwaza kuendelea kwa mradi huu. Nimekuwa nikiuliza sana malipo yamelipwa kwa asilimia ngapi, lakini mote nimeambiwa hakuna certificate ambayo iko pending inasubiri kulipwa, kwa maana mjenzi hana tatizo la aina yoyote. Kwa kweli hili jambo limenifurahisha sana, na nichukue nafasi hii kukushukuru sana mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako kwa kuendelea kulisimamia hili. Ni imani yangu na ni imani ya Wazanzibari kwamba ujenzi huu ukikamilika utakwenda kuongeza haiba ya uwanja wetu, lakini utakwenda kuongeza uwezo wa uwanja wetu kuendelea kuwahudumia wageni wengi ambao wana hamu na wameanza kuja kwa wingi sana hapa Zanzibar. Nikuombe sana mkurugenzi na nikuagize hili, kila ambapo kuna component ya mapato yetu, tafadhali msiache mwanya wa upotevu wa mapato yetu. Leo nimekuja kukagua ujenzi, lakini iko siku nitakuja kutembelea hasa viwanja hivi vya ndege. Tumekuwa tukitengeneza mifumo mingi ndani ya serikali, wenzetu ZRA, wenzetu wa kamisheni ya utalii, lakini na hapa kwenye mamlaka pia wenzetu wa EGAS wanatusaidia sana kwenye hili. Ningependa sana kwenye nafsi yangu, na hii ndio dream ya serikali ya awamu ya 8, na hii ndio dream ya Mheshimiwa Rais wetu, mifumo iwe yote inasomana pahala pamoja. Hili jambo litatuletea faraja kubwa, na mimi naamini litatuletea mapato makubwa zaidi. Bado hatujafanya vizuri sana kwenye eneo hili, lakini naamini kwa kazi ambayo inafanyika, Mheshimiwa Waziri, hili tutaliweza na hatimaye tutaweza kulifanikisha hili. Ningependa sana airport yetu iwe ni airport ambayo mtu akifika Zanzibar anapata huduma nzuri na za haraka, Tukiangalia kwamba mtu anaweza kuwa amesafiri kwa muda wa masaa zaidi ya 10, akifika airport hatakiwi kukaa foleni masaa mengine mawili ama masaa mengine matatu. Atumie muda mchache sana wa kufanya clearance ya utaratibu ili aweze kwenda pale ambapo amekusudia. Na mara ya pili akimaliza muda wake wa kukaa Zanzibar, akiondoka awe balozi nzuri wa kwenda kuizungumzia vizuri Zanzibar, lakini awe na hamu ya kuja tena Zanzibar. Naamini kwa juhudi hizi ambazo tunazichukua, lakini kwa juhudi ambazo wizara na mamlaka